Time please and please. Tutembee Mwanzo 49 fungu la 27. Linasema juu ya kujiandaa. Juu ya kujiandaa. Kama jirani yuko na pasa, msaidie simu yako kama imesha Google, maana wenye simu wanatembea haraka. 49 fungu la 27. Mwanzo,
Benjamini ni mbwa mwitu mwenye kurarua rarua.
nani huyo anaitwa? Benjamin. Alafu
Asubuhi anatakula mawindo
asubuhi atakula mawindo,
na jioni atagawanya mateka.
jioni atagawanya nini?
Mateka.
Anayewinda ndiye anayegawa. Nikiwa na maana kama hujawinda huwezi kutoa chochote. Wakati huu ni wakati wa mawindo. Jioni utagawanya nini?
Mateka.
Jioni utafanya nini jamani? Jamani, hivi tuko wote hapa? Halo, tuko wote hapa? Kwa hiyo huu muda ulio nao, huu muda ulio nao, fanya nini? Fanya nini? Fanya nini? Kwani tunaangaliana tu afu muitikii. Fanya nini? Alafu jioni utafanya nini? Utagawanya mateka. Lakini pia Mithali 31:10 mpaka 26. Mithali 31:10 mpaka 26.
Mke mwema ni nani awezaye kumwona?
Oh, nilibugi. Haikuwa mahali yake. Na kwa sababu naomba nguvu nilikumbuke fungu hilo. Hebu acha. Sio lenyewe. Futa kama uliandika. Nilichokuwa nasema ni hiki. Ni lenyewe. Maana kuna mtu amefuta tayari. Sawa baba. Kuna watu unajua unawaweka sawa sawa. Sawa baba.
Mke mwema ni nani awezaye kumwona?
Ndio.
Maana kima chake chapita kima cha marijani.
Lakini mimi hizo mbwembwe zote sikuwa nazitafuta. Nilikuwa natafuta mambo kadhaa tu, matatu kwa sababu shia. Merikebu. Huyo mwanamke ni merikebu. Sifa zipo bainifu. Huyo mwanamke hucheka wakati unaokuja.
Kuja
Hiyo ndivyo inavyosema hivyo. Lakini pia yeye huamka asubuhi na lakini sio hivyo, nasema taa yake haizimiki.
mapema
Ni 31 Mithali.
Yeye hucheka wakati,
ujao
alafu nasema huenda kutafuta shamba akalinunua.
akalinunua.
Watu wote wa nyumbani mwake hujua hatua zao. Huyu mwanamke yeye anafanya nini asubuhi? Anafanya nini asubuhi? Anawinda. Alafu jioni atafanya nini? Atatawanya. So ukasome mwenyewe, muda unao. Hivyo wakati tulio nao ni wa kufanya nini? Ili jioni ikifika ufanye nini jamaa? Halo, nyewe wazee wa vijana mavijana kama mimi, hivi mnaelewa ninachokisema hapa? Halo, nyewe jamaa mnanielewa ninachokisema? Katibu unasikia kitu ni kwamba vile umenielewa sana kuliko wote. Wakati wa sasa ni wa mawindo. Kusanya, kuna nyakati zitakuja. Pastor, nenda mhubiri. Nisome hili fungu. Hebu nisome hili fungu. Mhubiri, ngoja ni mimi nisome mwenyewe 12. Linasema hivi: mkumbuke Mungu siku gani?
Ujana wako
Kabla siku za hatari hazijafanya nini?
hazijaja siku zilizo mbaya.
Haya, aya ya pili.
Basi sema
Kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza,
maisha hayajaharibika, twende.
kabla ya kurudi mawingu baada ya mvua,
Miaka kupita, twende.
siku ile walinzi wa nyumba watakapotetema,
Mikono na miguu haina kazi,
hapo mwenye nguvu atakapojinamisha,
mgongo utainama,
kwa wasagao kukoma kuwa na haba, kwa kuwa ni haba, na hao wachunguliao madirishani kutiwa giza,
meno yataondoka, Macho hayataona sana,
na milango kufungwa katika njia kuu,
masikio hutasikia sana,
sauti ya kinu itakapokuwa ni ndogo,
mapigo ya moyo yatakuwa yamepungua,
na mtu kustuka kwa sauti ya ndege, nao binti za kuimba watapunguzwa.
hofu itaongezeka, uwezo wa kusema utapungua. Baba, twende.
Naam, wataogopa kilichoinuka,
Yaani wasiwasi ni umeongezeka,
na vitisho vitakuwepo njiani,
utaogopa kutembea peke yako,
na mlozi atachanua maua,
mvi zitachanua,
na panzi atakuwa ni mzigo mzito,
yaani kukosa nguvu,
na pilipili na hoho itapasuka.
kukosa ladha ya chakula,
Maana mtu aiendee nyumba yake ya milele,
yaani kaburi. Fungu aya ya 6, aya ya 6,
kabla haijaja kamba ya fedha, haijakatika kamba ya fedha, au kuvunjwa bakuli la dhahabu, au mtungi kuvunjika kisimani, au gurudumu kuvunjika birikani.
yaani uhai kuondoka, ndiyo moyo kusimama, roho kukatika, mapigo ya moyo yatasimama.
Nayo mavumbi hukuirudia nchi kama ilivyokuwa,
Kifo,
na roho humrudia Mungu aliyeitoa.
kifo. Nimemaliza. Siku zaja. Kuna wakina mama nimewazumu humu ndani, ninawazumu, siwaelewi ni watu wazima au ni vijana, sijaelewa sana, maana nywele ni nyeusi. Siniishie hivyo, sininyamaze hivyo. Yanawaangalia nasema siku zimeshapita. Acha hangaiko, wacha hoho itoe mbegu zake. Yaani kama mzee fulani anaitwa mzee Singo, wacha zikae hivyo hivyo. Na mzee wa jirani yake yule mzee Singo, nikaangalia ni wakina mama au ni wasichana, mbona siwaelewi? Alafu wamenyoa ile minyoo ya Wasabato, minyoo ya watu gani? Maana hii ni ya wao, hamna mwingine anayenyoa hivi. Imesimama lipaki fulani hivyo linanyoa. Jamani, hii jamani, mama acha tu, maana muda umeshafanya nini? Samanini wakina mama, msinichape mtoto wenu. Wewe tulia. Halo, siku zinafanya nini? Zinakuja. Hivyo wakati wa kuandaa mambo ni asubuhi. Ikiingia jioni utafanya nini? Nimesema utatawanya mawingu. Kwa hiyo ninachosema tu ni kwamba, ninachosisitiza, kila anayeishi duniani ajiandae. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe tena. Sifa ya saba ya tai, huharibu kiota chake mwenyewe. Kumbukumbu la Torati sura ya 32 fungu la 11. Kumbukumbu la Torati 32 fungu la 11.
Mfano wa tai
Tarakishaji
ataharakishaye kiota chake na kupapatika juu ya makinda yake,
ndiyo kiota chake na kupapatika juu ya makinda yake.
alimkunjua mbawa zake,
Alikunjua mbawa zake akawatwaa, akawabeba juu ya mbawa Sasa nisikilize vizuri.
akawatwaa, akawachukua juu ya mbawa zake.
Tai kinda lake linaitwa eaglet. Akikuwa anaendelea kubaki kwenye kiota. Mama na baba wanakubaliana, sasa amekuwa, aondoke kwenye kiota. Dogo haelewi wanachokifanya, wanatoa manyoya yote, hivyo atachomwa na miba.
Lakini ndogo bado anakomaa. Wanasema huelewi. Wanaanza kukibomoa kiota chote. Wakimaliza kubomoa, yule kinda anaanguka. Akiwa anaanguka, anaenda ili kidogo tu ashike ardhi, anafumua mbawa, anambeba, anamrudisha pale pale kwenye kile kiota alichoharibu, anamwachia. Anamuona anataka kupiga ardhi, anafumua mbawa tena, anamrudisha pale juu. Atafanya mara 7 kwenda 8. Huyu ndege kinda litajipiga kwenye miamba. Likiwa linajipiga linaumia, lakini linagundua kwamba na yeye ana mbawa. Hivyo wakati anajipiga ananyanyua mbawa, anapiga ananyanyua mbawa. Kwa hiyo akishuka mara 7 anagundua, hata mimi naweza kupaa. Kuna mtu ananijia karibu. Kuna mtu ananijia karibu. Kuna mtu ananijia karibu hapa. Kuna mtu anasikiliza vizuri hapa. Iko hivi, sikiliza. Ili kinda apae ni lazima apitie uzoefu mgumu wa kuumia. Ili wewe na mimi tukue, ni lazima tuumizwe. Haujanielewa. Haujanielewa. Wakati fulani nabii mmoja Ahabu na Yehoshafati. Yehoshafati ni mcha Mungu, Ahabu ni mpagani, ila aliyekuwa ni mcha Mungu. Akaungana na Yehoshafati akamwambia, nipeleke twende nisindikize vitani. Yehoshafati akamwambia, wewe ni mimi, watu wangu ni watu wako, twende vitani. Lakini akamwambia, je, yuko nabii? Akamwambia wapo. Manabii wakaletwa 400, wakasema nenda, vita utashinda. Lakini Yehoshafati akasema, je, una nabii mwenye? Akasema yupo Mikaya, lakini Mikaya hanitafsirii mema siku zote. Akamwambia leta. Alipokuja Mikaya akamwambia utakufa. Yule nabii muongo aliye karibu na akanyanyua kofi akampa Mikaya. Huyu ni mchungaji, na yeye pia hupigwa kofi. Hamuna mtu kwenye maisha haya asiyepigwa. Hivi nanielewa unachokisema? Hivi nanielewa unachokisema? Halo, unanielewa unachokisema? Wakati fulani unaweza ukaishi nyumbani kwako ndio kwenye maumivu, lakini ukichungulia kwa jirani huwezi kuingiza miguu, utalia. Shule akaniambia ni huyu mama tu, yeye kazi yake kila akiamka ni lazima amkumbatie, ni zoezi, ni lazima amkumbatie wakati anapika. Anapika ila amemkumbatia mumewe mpaka chakula kiishi kiive, ndio anamwachia. Nyumba ya jirani mwanamume yeye anataka, yeye anachotaka. Nikwambie ni aibu hata kusema, ngoja ninyamaze. Ila jirani yake akatoka akaja kumwambia huyu, mwambie wewe hiyo ya kukumbatiwa ya kwangu ni hii. Ah! Kumbe lako ni gumu. Ngoja nikapambane na mume wangu. Tamkumbatia daima. Oya, hivi kuna anayenielewa hapa? Ana kuna anayenielewa hapa? Pambano lako, changamoto yako, maumivu unayoyapitia ndio kukua kwako. Na wewe nikueleze kitu cha ajabu sana ambacho nilikuja kufahamu ni hiki. Ugumu unapokuja katika maisha, ukikimbia ugumu huo, hautaweza jaribu linalofuata. Kawaida maisha yamefungwa kwenye majaribu. Ugumu unapokuja ni lazima upigane na ugumu huo na utatoboa. Bwana asifiwe. Na Bwana asifiwe. Hakuna mtoto wa Kristo anayekuwa asiyepitia kwenye vigingi.
Na ngoja nikwambie, mama eaglet, mama tai huona uzoefu wa mtoto wake. Yesu huona uzoefu tunaopitia. Yeye anasema utashinda. Yeye anasema utafanya nini? Tanzania. Ngoja nitembee maana muda nao unatembea. Sifa ya 8 ya tai. Tai anapozeeka hujiondoa viungo vyake. Zaburi 103 fungu la 5. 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 Basi
Aushibisha mema uzee wako,
aushibisha mema uzee wako,
ujana wako ukarejezwa kama tai.
na ujana wako ukarejezwe kama nini? Nimesema hilo ni fungu la Biblia.
Tai.
Tai anaishi miaka 70, ila akifika miaka 30 ni mzee. Makucha hawezi kushika tena, mbawa zake zimezeeka, manyoya ni kama yanamzuia kupaa. Anabaki na option mbili tu, aidha akubali kufa au undergo process ya kujibadilisha kwa siku 150. Halo, unanisikia vizuri? Halo, unanisikia vizuri? Anaenda kwenye jabali kubwa, kisha anakaa, anaanza kunyofoa nyofoa manyoya, anakuwa kinda. Alafu yakishaanza kuota, anapiga mdomo wake kwenye mwamba, pa, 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 unyofoke hiyo kava ya juu. Akimaliza, akiona imeshaanza kuota, anavua kucha. Atakaa siku 150. Yakirudi manyoya baada ya siku 150, ataishi miaka 40 kama kijana. Simseme amina. Wala simseme amina watu wa Baba. Yaani unajua Mungu huyu ni wa ajabu sana. Nilipokuwa nasema sema si cha ajabu sana. Kumbe ni lazima wale wanaongoja Bwana wangoje Bwana, nao watapewa nguvu, watapaa kama tai. Halo, usichoke. Na hapa anasema nitazirejeza nguvu zako. Basi soma hilo fungu tena. Soma hilo fungu tena. Soma fungu hilo tena.
Aushibisha mema uzee wako,
Atashibisha mema uzee wako,
ujana wako utarejezwa kama
na ujana wako ataurejeza kama nini jamani?
tai.
Sifa ya 9 ya tai, tai haogopi kifo. Halo, nimesema nini? Haogopi kifo. Akiwa anataka kufa, hujipeleka kwenye mwamba na kukamata kucha kwa mwamba. Macho yake yanaelekeza juu kwenye sunlight. Kwa hiyo atakufa akiwa ameshika kwenye mwamba. Kifo chake kitatokea. Wakati fulani niliwahi kwenda Musoma kwa ajili ya kuangalia historia ya Seventh Day Adventist Church. Tulikuwa tunaenda kuangalia historia hiyo, kuangalia mahali ilipoingia, ikaingia wapi, ikatoka wapi. Mimi nilikuwa ni mchukua matukio, yani cameraman. All the way, sifanyi kazi yoyote. Mimi nimchukua nini nimesema? Matukio. Kabla hatujafika Butiama, gari tuliyokuwa tunasafiri nayo ikaangusha mizigo. Si mimi nikakuchukua matukio bwana. Nikashuka, wao wapambane, mimi nikachukua nini? Matukio. Nikawa nachukua matukio, nikaona gari moja inashuka kwa spidi kwenye kilima inaelekea kwetu. Nikasema hii itakuwa sehemu ya tukio. Kwa hiyo nikaenda zoom in and out, in and out. Iliposogea karibu naendelea kuizoom in and out. Ikapita namna hii na izoom in and out. Ikapaki mbele yangu in and out. Lakini ghafla mlango nikaona watu wawili wakashuka haraka, ti, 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 tu, tu. Wakaenda mlango mbele wakafungua fu. Afa akashuka mtu ana manyuta kwenye shati.
Roho ikasema, mama, hii ninayoona ni lenyewe au sio lenyewe? Kumbe ule mlango umeandikwa OCD wa Musoma. Allah. Kaja toward me namna hii, akaja wale wanamtangulia pembeni, wanamzingira pembeni, alafu akanifanyia